Hi guys, leo nataka tuzungumze kwa habari ya hukumu. Binadamu wa sasa tumekuwa wepesi sana kuhukumiana. Yaani chochote ambacho mtu anakosea, hatufocus katika kuelekezana kwa upendo, hatufocus katika kujengana kule ambako Mungu au Kristo alituasa tufanye. Lakini sisi tumekuwa wepesi sana kuhukumu. Unamwona mtu anajiuza, unahukumu. Unamwona watu wanafanya matabia haya ya kipumbavu ambayo yanaendelea kwenye dunia, ushoga, si vitu gani, unahukumu. Haujawahi kuwaza kwamba kwa nini huyu mtu anafanya hizi tabia? Kwa nini huyu mtu maybe labda anampiga mke wake sana? Kwa nini huyu mtu anakunywa pombe sana? Kwa nini huyu mtu anafanya hivi vitu? Kwa nini huyu mtu haogopi vitu anavyovifanya? Kwa sababu anakuwa na riski maisha yake. Lakini wengi tumejaa na upande mmoja tu wa kuhukumu. Mtu anafanya madhambi yake, anaposti labda mtandaoni uchafu, anafanya ujinga. Wa kwanza amelaaniwa huyu, kizazi chake kitalaaniwa, sijui mjalaana mjawa nini. Wapendwa, chunga sana kinywa chako, usiwe mepesi kutoa laana, kwa sababu si wote wanaofanya hayo mambo wanapenda. Of course yes, there's some people wanafanya kwa sababu ya tamaa zao, lakini still they don't deserve hiyo hukumu ambayo unawapa. Tuwafundishe kwa upendo. That's the only thing ambao Mungu ametuasa ili tuweze kuponya. Anasema onyaneni, msiache kuonyana, lakini muonyane kwa upendo. Kama mtu ataendelea kushupaza shingo yake, yani aendelee kutenda dhambi zake, basi Mungu atashughulika naye. Kwa sababu I believe wako watu wanaishi hayo maisha leo, sio kwa sababu waliyapenda, sio kwa sababu wanaenjoy. Trust me, trust me, kuna watu wako hivyo walivyo leo hii, si kwa sababu wanafurahia hizo hali. Kuna watu wako hivyo walivyo, si kwa sababu wanaenjoy hayo mambo ambayo wanayafanya. Kuna watu wanaenda wanafanya hayo machafu ya hii dunia, wakifika ndani ya vyumba vyao wanalia, wanatetemeka, wanasema Mungu, tunatamani na sisi hata tungekuwa kama fulani. Tunatamani na sisi tungepata wazazi ambao wangekuwa na muda na sisi. Tunatamani na sisi tungepata malezi ambayo tunaamini yale malezi angetutoa katika hizi hali. Kuna watu utotoni wamepitia manyanyaso. Kuna watu utotoni wamenyanyasika kisaikolojia, kingono, kila aina ya manyanyaso. Ukubwani wanaishi kutokana na yale manyanyaso. Wanaishi kutokana na yale matunda ambayo yalipandwaga na ndugu huko chini. Wazazi walikuwa hawajui, majirani walikuwa hawajui, wazazi wakitaka kuelezea, wazazi ni wakali kama moto. Ndio maana nasema tupunguze kuhukumu. Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwa. Lakini kuna vitu unahukumu, unahisi kwamba kwa kumwambia maneno machungu utamuondoa, kumbe ndo unampoteza kabisa. Kuna watu wanahitaji love. Kuna watu wanahitaji kufundishwa. Kuna watu wanahitaji kusikilizwa. Yaani kuna mtu ukimsikiliza tu tatizo lake limeisha. Kuna mtu ukimtegea tu sikio unamtoa kwenye situation moja kwenda nyingine. Lakini matokeo yake sisi ambao wanatutegemea ndo tumekuwa wa kwanza kuwaumiza. Tumekuwa wa kwanza kuwaletea maumivu. Hivi Yesu Kristo angeamua asife kwa ajili yetu ili kila mtu ajajiwe kutokana na dhambi zake, who will stay? Who will survive? Imagine Yesu angemwambia Baba, mimi siko tayari kuutoa mwili wangu sadaka ya ukombozi wa dhambi za wanadamu. Tungekuwa wapi mimi na wewe? Tungekuwa wapi? Lakini angalia upendo wa Kristo, upendo wa Mungu haukuangalia dhambi zetu zikoje, haukuangalia dhambi zetu ni nyekundu kama damu, lakini alisema niko tayari. Mungu amekupa neema wewe, hujapitia matatizo na amekuokoa. Umemjua yeye Mungu wa kweli. Unaanza kusimanga wenzako kwa sababu hawajapata mwanga au neema ya Kristo. Unaanza kuona kama wenzako hawafai kwa sababu tu hawana neema ya Kristo ambayo umeipata. Punguza kuhukumu, my dear. Kama tulikuwa wanadamu tuna haki ya kuhukumu, basi Mathayo 7 isingesema usihukumu usije ukahukumiwa. Lakini Biblia imewekwa wazi kabisa, si wajibu wako mwanadamu.
Ndio maana Yesu akatufundisha kwa vitendo, kwa yule mwanamke kahaba ambaye watu walisema apigwe mawe, apigwe mawe, akasema aliye msafi awe wa kwanza kumrushia mawe. Wote walirudi nyuma, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye uko perfect. Yawezekana wewe ya kwako hayako hadharani, yawezekana wewe kwako umeamua kuya hide kwenye secret chamber yako, au yawezekana tu Mungu hajaamua kuya expose, au wewe mwenyewe hujaamua kuyaonyesha maisha yako, kwa sababu hakuna mtu mbaya anayetenda dhambi za sirini anakuja kuwahukumu wenzake huku kwenye mwanga. My dear, msihukumu watu. Ombea kizazi hiki. Ombea. Ukiona mtoto wa mwenzako ameenda vibaya, ombea, tamka neno la ukombozi juu ya maisha yao, juu ya nafsi zao. Watu wamekuwa wakihukumu pasipo kujua background za hao watu mnaowahukumu.